Kipindi ambacho umemaliza hauko naye kwenye kazi, umepata ugumu gani kupata umbea wewe kama rais wa umbea?
Kupata ugumu kupata umbea, sipati ugumu kupata umbea.
Kazi bado ni nyepesi, Unakupata.
Umbea unanifuata. Umbea unakuja hivi. Yeah. Sasa linatokea tukio gani ambalo uko kitaa wapi wapi wapi, afu mbea sipati taarifa? Napata taarifa mpaka za labda mikutano ya ibada, makanisa, misikiti, zote napata taarifa vitu vinavyoendelea huko. Zitakuwa huko sasa kwenye entertainment. Umeona, na kila kitu kinachoendelea nakipata, na kama kawaida ukisikiliza You Heard Monday to Friday kila siku, yani tambala moja moja pale na kupachikia umbea mmoja mmoja.
Aha, yani ni kikubwa zaidi ninachokimaanisha nini? Kuna ile chemistry mlikuwa mshaipata, ulivyokuwa na mtu wako mlikuwa mnapiga, kuna ile chemistry, yani wewe ukipiga hii boko na yeye analeta lile, mpaka watazamaji kule tunasema this is. Sasa kwa sasa hivi kuna chemistry kama hatuioni. Wewe una au sisi tuna au ndo kama hatuelewi? Wewe rais labda unaweza ukatuambia ikoje?
Okay, yani iko hivi kuhusiana na chemistry umesema. Sasa hivi niko off TV kwa sasa hivi takriban mwaka mmoja. Yeah, kwa hiyo hivyo yani nime mute, kuna vitu kuna project nazifanyia kazi. Nilikuwa pia kwenye mapumziko, lazima ujipange na usome mchezo vizuri, lakini nataka nikuelezee jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya kazi mimi na Kwisa, mimi na Mwijaku kwenye Shilawadu, kwenye Wazee wa Mbanga. Muundo ule wa kile kitu ambacho tulikuwa tunakifanya ni muundo wa kibiashara pase. So ni kama vile wasanii wanapoamua kurekodi wimbo mmoja pamoja, unajua zile wanashambulia kama vile Kings Music, King Kiba na Kings Music kwenye ile La Lala, au sio? Au labda Abdu Kiba na Ali Kiba wanavyofanya kazi pamoja, Rayvanny na Diamond walipofanya kazi pamoja kwenye Mtongoze. Ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya hizo biashara kwenye huu umbea.
Lakini hapo
Lakini kwa hiyo naweza nikasema hapo hapo ni kwamba hao wote sisi ni wawekezaji katika hizi biashara. Ukiona tunafanya TV show ujue tumewekeza hapo na tumeamua kufanya hiyo project kwa muda fulani na watu fulani, umeona. Kwa hiyo muundo ndo uko hivyo. Kwa hiyo biashara kama unavyojua jinsi ilivyo, au mipango labda ambayo tulipanga kabla, unajua jinsi ilivyo, si ndio? Kwamba mnaweza mkapanga labda mnafanya kipindi kwa mwaka mmoja, baada ya mwaka mna au kwa miezi 6. Kwa mfano sasa hivi nakuja na mfumo wa kufanya okay, yeah, ni store hiyo nani.
Sawa, Sudi, sikia.
Yeah.
Sasa ulikuwa ni mkataba umeisha, si ndio?
Yes.
Lakini Tambala linadai kwamba bana wewe na Kamanda hamko sawa, na inavyosemekana kwamba hata mawasiliano sio mazuri, mnapishana pale koridoni mjengoni, hata salamu haipo. Tambala linadai hivyo.
Nani kasema huyo?
Za mjini.
Nani kasema huyo?
Za mjini. Za kunyapia nyapia.
Inasemekana lakini.
Inasemekana.
Yeah, taarifa hizo sio za kweli. Yes, tuko poa.
Sasa
Tukikutana tunasema.
Na namba yake.
Vipi kuhusiana wewe na Diva?
Eh?
Diva.
Ya, sijamuona siku nyingi.
Ukaribu wenu mpaka hivi sasa bado marafiki?
Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, sasa hivi hatufanyi kazi sehemu moja. Yeah.
Sawa.
Lakini
Tuambie kuhusiana na Wazee wa Mbanga isha vipi? Maana ulikuwa na chemistry pia nzuri na Mwijaku.
Umeona sasa. Sasa niwakwambia zile zinakuwaga project kwamba mnaamua kwa muda fulani, hem tupigeni hivi.
Au alikuwa amezidisha uchawa mwingi Mwijaku?
Ushaelewa?
Maana Mwijaku naye mambo mengi yule.
Hamna. Tulikuwa tunafanya vizuri sana. Na uzuri mpaka tumeenda off, yani kipindi kipo kwenye peak. Ilikuwa ndio TV show namba 1 kwa in terms of views katika TV shows za entertainment.
Sasa.
Yes.
Kitu gani ambacho kinakukera kwa Mwijaku?
Hakuna.
Namfurahia tu yani Mwijaku comedian. Kwa hiyo yani mara nyingi nikimuona ni kitu cha kwanza nitacheka tu. Yani na nitakuwa kwenye hiyo vibe hapo hiyo hiyo ya kucheka cheka.
Maokoto vipi?
Maokoto kivipi?
Kwenye kuokota maokoto.
Mzuri. Si unajua yani amechangamka na ukota. Na wakati tunafanya pia kipindi kilikuwa kinaokota sana.
Sana. Nilikuwa naona.
Yeah.
Basi sawa Sudi bana, tukuache uingie ndani.
Thank you so much.
Haina noma.
Asante.